Limesikika kote, linatutaka wazazi wote tukusanyike.
Tukamilishe kazi ile tuliyotumwa na jumuiya ya wazazi.
Wowo, tuchague viongozi wale waadilifu, wamsaidie mwenyekiti kuongoza chama chetu.
Tukamilishe kazi ile tuliyotumwa na jumuiya ya wazazi.
Yeye la mgambo limelia, limesikika kote, linatutaka wazazi.
Nafasi hii kumrudisha katibu wa wilaya ili aweze kumkaribisha mwenyekiti. Mwenyekiti atufungulie mkutano, kisha tuendelee na utaratibu unaofuata.
CCM oye!
Ndio wanaitaka kwa ajili ya kuweka kwa wakaguzi.
Sasa naomba nikukaribishe Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi wilaya ya Ilala, sasa uendelee na utaratibu wa kumkaribisha Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa.
Mimi najua kila kitu. Ndio maana nimekwambia usilete historia, mimi najua kila kitu. Sasa hapa yuko hapa nyuma anakusikiliza, fanyaje?
Karibu.
CCM oye!
Tumuulize mwenyekiti,
Maana mkatibu wake sehemu
Elimu bora kwa mtoto.
tumruhusu aondoke? Ameacha photocopy, tumruhusu aondoke?
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Wazazi Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Kamati Tendaji Mkoa, Kamati Tendaji Wilaya, Kamati Utekelezaji Mkoa pamoja na Kamati Utekelezaji Wilaya Ilala, Waheshimiwa madiwani, wageni wote meza kuu, viongozi wote na wanachama wote, ndugu Chama cha Mapinduzi.
original anazo.
Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa, hadhara hii ni ya kwako, kikao hiki cha kwako, mkutano ni wa kwako. Mimi nimesimama kwa ajili ya kufungua tu mkutano huu.
Kule tuligawa hivyo hivyo bila kadi, bila picha,
Nisichukue muda mwingi, watu hao wamekaa sana muda mrefu hapa. Kwa kwenda haraka, nitamke tu kwamba mkutano huu unaufungua rasmi na nikukaribishe ili uweze kuzungumza na hadhara hii.
au tuache?
Karibu sana mkuu wetu.
Haya.
CCM oye! Chungwa mwana. Kwa kweli nimeiweka Ilala mwisho kuja kuitembelea kwa sababu na sehemu special sana katika moyo wangu. Segerea safi, Ukonga, Ilala. Naomba kuchukua fursa hii kuwashukuru. Hii ndio ziara yangu ya kwanza ya kikazi na kuja Ilala. Ziara yangu ya mkoa ina mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, kukagua, kutazama uhai wa jumuiya na chama. Jambo la pili, kuongelea maadili, malezi na kutazama ufaulu wa watoto wetu mashuleni. Nia na madhumuni kuhakikisha tunatengeneza Dar es Salaam yenye ufaulu mkubwa, lakini yenye maadili ambayo watoto wetu itakuwa ni sehemu salama kuwalea. Dar es Salaam salama kwa watoto ni salama kwa mtu mzima, si ndivyo? Ndiyo maana ya ziara hii ya matawi. Msingi wa chama uko chini. Wakati nakuja kwenu niliwaambia mimi kabla kugombea nafasi ya wenyekiti wa mkoa nilikuwa mwenyekiti wa tawi, si ndivyo? Sasa nimetoka kule nimepanda juu, naelewa uzito wa kuwa kiongozi wa tawi, wa kuwa kiongozi wa kata, lakini nyinyi ni watu muhimu sana na ninawathamini mno, na Chama cha Mapinduzi kinawathamini kwa sababu nyinyi ndio mna wanachama, nyinyi ndio mmekishika chama, nyinyi ndio msingi imara wa chama chetu. Sasa uhai wa chama ni wanachama, uhai wa jumuiya ni wanajumuiya. Niwaombe viongozi wangu wa kata, tukaongeze wanachama, hatutoshi. Tusijidanganye kwa sababu pale mtaani mimi na wewe na shoga zetu wawili tunajiona tuko kwenye jumuiya, tunahisi tunatosha. Tukajiongeze. Na hao watu tunaishi nao jamani, si ndivyo? Ndio kauli yangu, tunaishi nao. Nilipata bahati ya kuongea katika mkutano mkuu wa 10 pale Dodoma. Niliongea mambo matatu. Moja, Niliongea mahusiano ya chama na serikali, lakini pili niliongelea mafunzo, na tatu niliongelea ukatili wa kijinsia. Na yakumbuka, bahati nzuri, maazimio ya mkutano ule mkuu wa 10, jumuiya ya wazazi, maazimio yetu yote yaliingia na ndio ambayo tunayatekeleza. Hilo ni la kujipongeza. Lakini mtu atamani kuingia katika Chama cha Mapinduzi. Na starehe moja ya jumuiya ya wazazi tunafanya mambo matano makuu ambayo moja kwa moja yanakwenda kwenye jamii. Elimu, hakuna mzazi ambaye ampeleki mtoto wake shule, si ndivyo? Tukiongelea malezi, sasa hivi ni kilio cha kila mtu. Hakuna familia ambayo haijaguswa na mmomonyoko wa maadili, hakuna. Jumuiya ya wazazi tunaongelea. Tukiongelea afya, nani hapa aongelei chanjo, aongelei ukimwi, haongelei korona? Nani? Kila mtu kaguswa. Lakini pia tukiongelea uchumi, tunaongelea uchumi wa kila mtu. Na tukiongelea mazingira, ni yale ambayo tunaoishi kila siku. Jumuiya wazazi tunaishi katika jamii. Jamii ambayo sisi tunaishi na wale watu wanaoishi ndiyo ambayo sisi tumo. Kwa tunachopaswa kufanya, tunafanya kazi zetu na kuzisimamia kazi za jumuiya ya wazazi ili wengine waone umuhimu kwamba CCM hakuna yena yena tu, lakini kuna viongozi ambao wanaelewa uchungu wa maisha ya Tanzania kawaida tunayopitia, si ndivyo? Kwa nawaomba muende kuwa viongozi wa mfano ili tuwe rahisi kushawishi watu kuingia katika Chama chetu cha Mapinduzi na jumuiya ya wazazi. Asubuhi na matawi 225, nikigawa maana yake 37,425 nikigawa kwa 225, kila tawi lina wajumbe 166. Hivi kweli kila tawi lina wajumbe 166. Mzee Sangaraza hapa ametueleza kuna wajumbe wa mashina 3250 na 207, 3207. Wajumbe wa mashina katika kata 36 za wilaya ya Ilala 3207. Viongozi wa matawi mnaishi na wajumbe wa mashina. Tunawatumiaje wajumbe hawa wa mashina ambao wote ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi? Kila mjumbe atuletee watu 10 tu. Maana yake tukiongeza hapa sufuri, ndugu zanguni, hii inakuwa ngapi tena? 32,000. 32,207. Kila mjumbe akituletea wajumbe 10, wanachama 10. Kweli wajumbe wa mtaani kwetu ambao wana reja za wakazi wao, mi mjumbe wangu reja yake ilikuwa na wana mtaa zaidi ya 100. Katika wale watu 100 atakosa kunipatia watu 10? Sijui tunaiona hesabu ilivyo rahisi. Tujiongeze viongozi wangu, tujiongeze viongozi wangu, twende tukaongeze mtaji wa jumuiya yetu. Wazazi Super Cup imekuja kwa sababu ya mambo matatu. Moja, hamasa. Pili, kuweka hamsha hamsha. Wazazi tuamke. Wazazi siku hizi tuko kidijitali. Mwenyekiti wenu mnaniona hapa, si ndivyo? Kwa lazima tuwe na hamsha hamsha. Lakini ya tatu ambalo ni la muhimu, kuongeza wanachama. Kuongeza wanachama na kwenda kujenga mahusiano. Na ndio maana nilisema Wazazi Super Cup ngazi ya kata, mnapoenda kucheza, shirikianeni na madiwani na wenyeviti wa serikali za mitaa na wajumbe wa mashina. Tujenge mahusiano. Muda wa uchaguzi bado, 2025 ndio uchaguzi. Sasa hivi tunajenga chama, na chama ni wanachama, na hatuwezi kuwa na wanachama kama hatuna mahusiano mazuri na viongozi waliokuwepo madarakani na wananchi tunaoishi nao. Ndivyo jamani? Kwa naomba Wazazi Super Cup, na ndio maana mmeona kabla ya Wazazi Super Cup kuja katika ngazi ya mkoa, Tumepiga ziara ya mkoa mzima, tunaangalia wanachama tunao wangapi. Baada ya Wazazi Super Cup tutapiga ziara ya mkoa, na hiyo itakuwa kata kwa kata, kwa sababu niliwaahidi nitakuja huko kuwashukuru kata kwa kata. Tutakuja kuangalia reja za wanachama wenu na mmeingiza wanachama wangapi, na ndio maana Wazazi Super Cup, mambo mawili ambayo tunaenda siku zote kuyaongelea. Moja, kuwe na desk la usajili wa wanachama wake. Pili, tunaongelea ukatili wa kijinsia, kwa sababu moja ya mradi wa mkoa ni kuja kuwa na call center ili tuwe na database. Huku tunapokwenda tunapoongelea ukatili wa kijinsia katika ngazi ya kata, ngazi ya mtaa, tunaongelea katika asilimia ngapi, kwa wingi gani? Makatibu EMA wetu, makatibu elimu, malezi na mazingira, ndio makatibu ambao kwetu sisi washauri na saha, ndio makatibu ambao wanadili na jumuiya, wanapaswa kuwa na database. Wana shule ngapi za awali kwenye kata yao, shule ngapi za msingi, shule ngapi za sekondari, vituo vingapi vya afya. Hawa makatibu EMA, kama hamjui wajibu wenu, huo ndio wajibu wenu. Mnapaswa kuwa na hizi data, na ndio maana tukaanza kuwapeleka makatibu wema kwenda kupata mafunzo, lakini uitikio wa Ilala ulikuwa mdogo sana katika mafunzo. Katika kata 36 mmekwenda wachache sana. Nia na madhumuni ilikuwa ni kuwawezesha makatibu wema wetu muweze kujua nini maana ya kuongelea ukatili wa kijinsia, nini maana ya kufungua kituo cha awali, unamjuaje mtoto aliyefanyiwa ukatili wa kijinsia, unaongea naye vipi mtoto aliyefanyiwa ukatili wa kijinsia, unamkwamuaje, unakuwaje mzazi, unakuwaje mwalimu, unakuwaje mlezi. Ndiyo maana ya semina hii ambayo iliandaliwa na mkoa kwa kushirikiana na ustawi wa jamii kama wizara. Lakini 2025 tuna uchaguzi wa madiwani, uchaguzi wa wabunge na uchaguzi wa rais. Niwaombe, majimbo yote yako chini ya Chama cha Mapinduzi, viti vyote vya madiwani viwe chini ya Chama cha Mapinduzi, na hatimaye rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, aliyeleta mageuzi ndani ya miaka miwili, mwanamke shupavu na jemedari aliyeweza kusimama ndani ya miaka miwili na kufanya maajabu. Jamani, wanawake tunaweza, wanawake tunaweza, na mama ameweza kwa vitendo, ameweza. Ile ndio ule msemo unaosema mwanamke ukimpa mbegu atakupa matunda, atakupa mazao, atakupa chakula. Anything ambacho unachompa mwanamke ana kidabo, si ndivyo? Kwa mama amesimama ndani ya miaka miwili na ameleta mageuzi ya hali ya juu. 2025 tusiende kumwangusha, tusifanye makosa, na wazazi twende tukasimame. Mkoa wa Dar es Salaam una zaidi ya 12% ya ushindi wa Tanzania nzima wa Chama cha Mapinduzi. Twende tukashinde na tuhakikishe tunashinda kwa kishindo. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Uchungu wa mwana, malezi bora kwa mtoto. Nawapenda sana Ilala, na ziara yangu imeishia Ilala. Tutaonana wakati mwingine. Nawapenda, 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 na mwende mkawe viongozi.